Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mkutano mkubwa ambao umeweza kuitishwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo. Hii ni mara baada ya klabu hii kubwa nchini Tanzania kupata matokeo mabaya siku ya jana mbele ya Azam Football Club. Ikumbukwe siku ya jana klabu ya soka ya Simba iliweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam na waliweza kupoteza kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Na kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kufungwa kupitia ukurasa wao wa Instagram mapema tu wakaweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, na taarifa hii inasema kwamba majira saa 5 kamili asubuhi katika ukumbi wa Serena Hotel uliopo jijini Dar es Salaam, basi siku ya Ijumaa tarehe 28 ya mwezi wa 10 2022 watakwenda kufanya press conference. Sasa unajua nini kinachokwenda kujiri katika press conference ya Simba Sports Club? Taarifa za ndani ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club huenda wakakwenda kumtangaza kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kusaidiana na Juma Mgunda, kwa sababu ikumbukwe Juma Mgunda mara baada ya klabu ya soka ya Simba kupoteza mbele ya Azam Football Club kupitia mahojiano ambayo alifanya na waandishi wa habari, basi aliweza kufunguka na kusema kwamba mara baada ya Simba kupoteza basi lazima atatafutwa mchawi mmoja ambaye amehusika kwa Simba kupata matokeo mabaya. Na ikumbukwe mpaka sasa Juma Mgunda alikuwa na kaimu nafasi ya ukocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na amefanikiwa kuiongoza Simba michezo 10, ikiwa ni michezo 4 ya ligi kuu Tanzania bara, michezo 4 ya klabu bingwa barani Afrika na michezo miwili ya kirafiki. Katika michezo ya ligi kuu kocha Juma Mgunda amefanikiwa kushinda miwili, ambapo michezo hiyo ambayo alifanikiwa kushinda ni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji na Tanzania Prisons, huku akipoteza mbele ya Azam Football Club na kutoa sare na Yanga Sports Club. Lakini michezo ya klabu bingwa barani Afrika minne yote alifanikiwa kushinda na aliweza kupata michezo ya kirafiki, ambapo michezo hii walialikwa kule visiwani Zanzibar na walikwenda kucheza dhidi ya Kipanga, alishinda 3-0 na akacheza na Malindi akashinda bao 1-0. Kwa hiyo wastani wake unaonyesha ameshinda kwa asilimia 80, ametoa sare asilimia 10 na kupoteza asilimia 10 katika michezo 10 ambayo amecheza kocha huyu Juma Mgunda. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba umepanga kumweka kama kocha msaidizi namba 1 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na za ndani kabisa ni kwamba Simba wanakwenda kumtangaza kocha mpya ambaye atakwenda kusaidiana na Juma Mgunda, ama wakampa mkataba kocha huyu ambaye aliweza kuonyesha mwanga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini imekuja ghafla mara baada ya Simba tu kupoteza na wameweza kuitisha press conference. Kwa hiyo imeweza kuibua maswali kwa wadau wengi wa soka na hata kwa Juma Mgunda mwenyewe kupitia waandishi wa habari amesema kwamba kwa sasa lazima atatafuta mchawi mmoja tu ambaye amehusika na Simba kupoteza. Ukiangalia kikosi ambacho aliweza kukitumia dhidi ya Azam Football Club, ukiangalia wachezaji wengi waliolaumiwa ni kama Erasto Edward Nyoni, kwamba kocha huyo aliweza kumpanga kimakosa kwa sababu labda ulegendari wake, bila kumsahau John Bocco, Habibu Kyombo na Soro Kapama, wachezaji hao kuwa katika form nzuri ya kuridhisha. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kumlaumu sana kocha huyu. Bwana, kama ni mdau, nenda eneo la comment kuhusiana na Simba kumtwaka kumfukuza kocha Juma Mgunda ama kumpa mkataba. Taarifa hizi wewe utazipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.